Tunatambua Gegomaster ni philosopher. By the way, at the same time ni scientist MC. Lakini kwenye philosophy sana sana kuna vitu huwa unaviandika mle. Vinaweza vikawa wengi wanavielewa au baadhi yao wanavielewa, wengine hawaelewi. Tupo hapo kwa ajili ya kuweka kitu clear. Hivi nini maana ya returns of God? Return of Gods.
Ya waga mimi kila mwaka unavyoingia toka labda na 2021, 2022, 2023, kila mwaka ukiwa unaingia najaribu kuangalia huo mwaka utakuwaje. Kwa najaribu, it's not like predicting, lakini at least kuuelezea huo mwaka utakuwaje based on the math of the year, au sio? Hii ni another subject of study, sio kitu cha kukurupuka nacho. Kwa hiyo kwa sababu ya hizo study kadhaa ambazo nakuaga nafanya kwa kila mwaka na uangaliaga huu mwaka una hiki, huu mwaka una hiki, na uangalia na compare numbers, then na explain to the people what to expect. Sasa ukiangalia watu wengi ambao sisi binadamu tunaishi duniani kwa muda mrefu, na kunaga tukio tunatokea tu ghafla, labda liwe matukio hayo mengine, sijui tsunami, sijui nini, anaweza usia plani yakatokea tu ghafla. Lakini binadamu siku zote anakuwaga na mipango, au sio? Binadamu unafanya mipango ndo mambo yanaenda, bila mipango mambo hayaendi. Ndio maana unaona tumekaa kwenye interview hii ni kwa sababu tulipanga. Oya, ni cheki niko sehemu fulani na dakika chache sana, ukikosa umenikosa. So mipango. Sasa tunasemaga kwamba ukitaka kujua mwaka unaofuata unakuwaje, unataka uangalie miezi mitatu ya nyuma ya mwaka unaoisha. Kwa hiyo unaweza ukajua, kwa sababu hamna kitu ambacho kinatokea tu ghafla. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba okay, mwezi wa 9 huu hapa, unajua Januari inayokuja ni mwaka mpya baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo ni mipango. Kwa hiyo tunaposema return of the gods, tulikuwa tunauangalia huu mwaka wa 2023 in terms of mathematics of the year unawakilisha nini. Kwa hiyo kwa sababu tu mwaka 2023 kwenye mathematics tunasema ni unawakilisha namba 7. Na namba 7 siku zote inawakilisha gods. Sawa? Kwa hiyo tukasema okay, kama namba 7 inawakilisha gods, then mwaka 2023 basi itakuwa ni return of the gods. Kwa sababu gods wamekuwepo miaka yote, sio kama ndo mara ya kwanza, no. Kwa hiyo kama huu ni mwaka wao, basi ndio mwaka wao wa kuonyesha yale ambao wanayaweza. Ndio maana unaona huu mwaka toka ulivyoanza tumefanya mambo makubwa sana, especially kwenye hip hop ukija. Umeona tumeanzisha Bongo Flava Hanas, imeanza mwaka 2023. Lakini nazungumzia wakongwe wa kwenye hip hop na rap au sio, na Bongo Flava ambao ni the gods. Sasa hao ndo gods na nikisema gods simaanishi Mungu ambaye labda unamwabudu, unasali naye, unamfuata kanisani, unamfuata msikitini. No, nikisema gods namaanisha binadamu ambao wamefanya vitu ambavyo vimeinfluence watu wengine. Kwa hiyo unaposema return of the gods, tulikuwa tunamaanisha huu mwaka utawaona wale ambao ulikuwa hujawahi kuwaona miaka mingi kwenye art ya rap na hip hop wakitokea. Ndio maana tunasema miaka 27 Gangwe Mob, nani alijua? Tumefanya miaka 20 ya Mr Blue, tumefanya miaka kadhaa ya Dully Sykes, tumefanya miaka 30 ya Jongwe before this year. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba return of the gods. There you are.
Lakini pia mwaka jana uliuita Fallout. Philosophically umeelezea pia kuhusiana na issue ya bandari DP World. Hapo pia ulikuwa umelenga nini au yani unawezaje kugundua kwamba hii ni fallout? Unaitolea na mifano, lakini mwaka huu umeita Return of Gods, umeshaelezea kama hivyo. Fallout uliipataje pia?
So Fallout maana yake ilikuwa ni 2022. So 2022 ilikuwa tunazungumzia 2, tunazungumzia 0, tunazungumzia 2, tunazungumzia 2 tena. Kama in terms of number unapata nadhani 6, si ndio? Ndio maana mwaka tumepata 7 kwa sababu tumeongeza moja pale. Kwa hiyo in terms of number unapata 6. 6 nazungumzia mambo ya equality na vitu kama hivyo, lakini pia ule mwaka wakati unaanza, ndio maana tukasema tunaangalia matukio yaliyotokea miezi mitatu before, au ndio ile mwaka wakati unaanza tu. Kwa hiyo wakati unaangalia ule mwaka wakati unaanza kwenye politics, mwaka unafunguka tu, spika wetu wa bunge aliachia kiti chake. Kwa hiyo ilikuwa inakuonyesha kwamba this is fallout, yani watu wanadondoka kwenye nafasi zao in terms of politics na vitu kama hivyo. Kwa tuliuita fallout hii kwa sababu ya matukio yaliyotokea mwanzoni kabisa mwa ule mwaka. Kulikuwa kuna mambo mengi sana. Yaani ukitaja kisiasa kwetu ilikuwa tu kitu kidogo katika vitu vikubwa. Kuna mambo mengi yaliporomoka ule mwaka 2022. Kwa hiyo ukiangalia kwenye siasa yetu tulimpoteza spika wa bunge katika mazingira ambayo yalikuwa sio sahihi sana kwa kipindi kile. Kwa hiyo ndio maana tukasema okay, kama mambo yanatokea Januari, maana this is a fallout year. Kama upo kwenye politics, just watch out. Na watu wengi walidondoka mwaka ule. Yaani kama utaweza kurudi nyuma na kufanya statistics na kuangalia siasa ya mwaka 2022 ilianzaje, unakuja kutoka kwamba watu wengi kwenye politics walidondoka. Kwa ilikuwa ni watch out word kwamba kama uko kwenye politics na vitu kama vingine, Make sure uko makini kwa sababu ni fallout year in terms of politics.
Yeah, lakini kwa hivyo vyote ambavyo umevielezea master, umebase kwenye masuala mazima ya namba. Matumizi ya namba kifilosofia yapoje pia?
Okay, sasa namba ni elimu ambayo watu wengi hawajaipata vizuri. Tumeenda shule tumesoma namba, tunajifunza funza hesabu, watu wataalamu wanasolve mambo mengi ya hesabu, lakini wanashindwa kuelewa impact of numbers kwenye jamii, au sio? Kwa hiyo numbers zinatumika kutuma ujumbe. Siku zote purpose ya namba is a message. Popote ambapo unaona kuna namba, maanake hiyo namba inawakilisha aina fulani ya ujumbe, au sio? Nikisema nipe 5, unajua kwa nini sio nipe 4 au nipe 3 au nipe 2, unajua kabisa okay, jamaa anasema nimsalimie. Kwa purpose of number ni kutoa information. Na ndio maana unaweza kuangalia kitu kama kompyuta. Nimekaa na kompyuta hapa. Current kompyuta ambazo tunatumia sasa hivi zinatumia only two numbers, 0 and 1. Kama unaweza kutumia tu namba mbili na ukafanya maajabu makubwa kupitia kompyuta, then unatakiwa uelewe kwamba okay, kumbe namba sio kitu cha kuchukulia poa. So namba siku zote namba zinabeba taarifa. Kwa hiyo unabidi uwe tu makini kujua taarifa ambayo imebebwa na namba husika. Nikisema namba yangu ya simu ni 0764 29 30 25, tayari kuna taarifa nyingi hapo kwamba okay, cha kwanza kuna code number ambayo unajua hii ni kwa ajili ya mtandao fulani, iwe Voda, iwe Tigo, iwe Airtel. Then kuna hizo namba ambazo ukizipiga specific utanipata mimi. Ukibadilisha tu moja hapo utanikosa. Kwa purpose of number is to carry information. Kwa kila ambapo unaona namba, kwa utaona namba sehemu, utaona namba kwenye siku, kwa sababu nakwambia siku tunasema tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Kwa tayari kuna numbers. So unatakiwa uelewe information ambazo zinabebwa na hiyo namba. Ukitoka hapo utaona namba kwenye magari tunaendesha, utaona namba kwenye nyumba, utaona namba kwenye sijui post office box, utaona namba everywhere you go, you just see numbers. Lakini kila namba inawakilisha aina fulani ya information. Ukienda kwenye kutoa by M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, whatever, ukienda pale utapata namba ya wakala. Ukikosea hii namba ukaambiwa ni Airtel ukaweka Tigo, utapata hela, kwa sababu information hapa zinakuwa hazija flow. Kwa hiyo purpose of number is to carry information. Kwa watu watakuwa wajifunze hiyo basic kwanza, achana na kujumlisha tu 2 jumlisha 3 jumlisha 4, sio integration, sio calculation, sio nini. Hizo ni zina kazi nyingine pia, lakini hizi ambazo tunatumia siku zote kwenye maisha yetu nazo ni muhimu watu wakazifahamu.
Kwenye tukimalizia malizia kwenye upande wa philosophy, umuhimu wa maisha, yani umuhimu wa philosophy au falsafa katika maisha yetu ni nini? Lakini hapo hapo hebu elezea kidogo kuhusiana na means and ends kwenye kipengele cha falsafa pia.
Okay, philosophy subject kubwa sana, very very big subject. Kirahisi kabisa unaambiwa watu ambao wamesoma philosophy, wamekaa mavyuoni wamesoma philosophy, ni wabobezi tu wakubwa kwenye philosophy, wanatumia maneno rahisi sana kuzungumzia philosophy. Wanakuambia tu okay, philos lover, sophy is wisdom, so philosophy is lover of wisdom. Ukiwa mtu ambaye unapenda wisdom, manake you are a philosopher, unapenda hizo wisdom, busara na vitu kama hivyo. Lakini kwenye another angle, hatusemi tu philosophy is love of wisdom or something like that. Kwenye high level tunasema philosophy is love and wisdom, tunaziunganisha pamoja, sio lover of wisdom, love and wisdom, that's a philosophy. Kwa hiyo ukiwa una kazi, yani impact ya philosophy kwenye society ni kuleta love kwenye society na kuongeza wisdom kwenye society, sio tu kuwa lover of wisdom then you go. Unatakiwa mtu ambaye a philosopher ni mtu ambaye anaonya jamii yake, anakanya jamii yake, anaielekeza jamii yake, anakuwa na maono juu ya jamii yake. That's a philosopher. Na tumewastudy philosophers kibao, wengi wametuletea mifumo kadhaa, hata hii ya kiutawala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo philosophy ni inabeba msingi kabisa wa maisha ya jamii yoyote yoyote ile. Jamii yoyote ukienda kuistudy utakuta ina philosophy zake, vitu ambavyo inaamini, inavisimamia, ambavyo inafanya wao wawe watu bora, waishi na vitu ambavyo wao wanaamini. Kwa hiyo at the end of the day, philosophy is everything. Utastudy utasikia kuna kusoma utasema okay, hawa ni Greek philosophers, hawa ni European philosophers, hawa si Asians, whatever. Lakini mimi ni hip hop philosopher kwa sababu ukiwastudy hao wote ukuti sehemu yote mtu anaitwa hip hop philosopher. Unasikia tu Greek philosopher, European philosopher, whatever, lakini ni here comes hip hop philosophers ambao ni wana hip hop na wanaelezea philosophy zao kwenye hip hop.
That's why unaona hata jina langu naitwa Hip Hop Philosopher, kwa sababu I'm coming from hip hop, yani naitumia hip hop kuelewa kila kitu. Yani kama mimi nikitaka kujifunza juu ya dini, sitaki kujifunza nje ya hip hop. Nikitaka kujifunza juu ya elimu, sitaki kujifunza nje ya hip hop. Nikitaka kujifunza juu ya jambo lolote, yani utawala uwe wa kuongoza watu na vitu kama hivyo, nitakuwa nijifunze juu ya hip hop kwa sababu tuna hivyo vitu vyote. Ukiangalia kama Wu-Tang Clan, unazungumza watu zaidi ya 12, 13, maanake hao watu waliweza kukaa pamoja wakajiongoza. Kwa kuna kiongozi mkutana na Liza, kuna watu wanafanya function tofauti tofauti kwenye kundi. That's philosophy. Kwa hiyo I understand everything duniani kupitia philosophy ya hip hop. Lakini kwa nikitaka kujua juu ya Waingereza wanaishije, naweza nikawastudy Waingereza kupitia hip hop. Sihitaji kuwastudy Waingereza kupitia vitabu vya Shakespeare au whatever. Yaani naweza nikaangalia tu kwenye hip hop yangu mimi Uingereza ikoje, napata kila kitu kwa sababu na Waingereza. Nikitaka kujua juu ya politics, naweza nikawaangalia tu wanasiasa ambao ni wana hip hop, then I can understand what's politics. Nikitaka nijue tu juu ya religion, naweza nikaangalia wana hip hop ambao wako kwenye dini. Unamwangalia kama Kurtis Blow is our pioneer kwenye culture, lakini anamiliki kanisa. Ukimwangalia Messi alitoka huko akaenda kwenye kanisa akatoka. Kwa hiyo hip hop, kupitia hip hop you can learn anything you want to learn.
Yeah.
There you are.
Lakini nimesoma andiko lako kuhusiana na DP World, sijajua hasa Gego amesimamia wapi, ila kuna kitu ambacho likielezea pale means, ukatolea na mfano, then end ukatolea na mfano. Wewe kwanza unasimamia wapi kwenye mkataba wa bandari?
Bwana we, tuna changamoto kubwa sana. Nijaribu kuelezea juu ya hicho kitu. Siku zote kwenye, ndio maana that's why philosophy inakuja sasa. Unapokuwa na vitu kama hivi, you have to be a philosopher ili at least ueleweke unachokiongea. Usiongee tu kwa sababu wewe ni political party wa chama fulani. Akiongea mtu fulani kwa sababu kwa chama fulani, utasema ah, hao wanaongea kwa sababu ya chama chao. Akiongea sio, lakini unapoongea philosopher, unajua hana stand. Yaani yeye asimamii chama, asimamii whatever, yeye anasimamia ukweli. That's the purpose of philosophy, to lead you to the truth. Kwa hiyo tunazungumzia ukweli. Kwa unapozungumzia leo na mambo kama hayo, sio bandari, sio whatever, maana kulikuwa kuna tatizo somewhere. Yaani ukiona jamii haielewani, yaani ukiona jamii imeshindwa kufikia maamuzi juu ya kitu fulani, maana yake kuna tatizo. Na hilo tatizo linaanzia kwenye hizo vitu fulani tunaita means na ends. Yaani swali lilianzaje na litaishaje? Means. Okay, tumefikaje kwenye mambo hayo yanaitwa DP World? Hapo ndio tunakutana na means sasa. Ukianza kustudy hizo means, wow, unaona tu kwamba okay, kuna watu walienda sijui kuangalia maonyesho. That's means. Walienda kuangalia maonyesho wakaona kuna watu ni kampuni kubwa inaweza ikasaidia. Lakini pia unaambiwa kuna watu walienda kusoma na kujifunza juu ya kampuni ya kufanya kazi. Lakini pia unaambiwa hawa watu hawakwenda tu nchi moja, walienda nchi zaidi ya moja, mbili, tatu. Hizo zote ni means. Sasa ukizistudy hizi means zote hazitupi ends nzuri, kwa sababu watu wengi walienda nchi tofauti, lakini unapata ripoti ya nchi moja. Labda watu wengi na kingine ni kwamba kama nchi hatuwezi kufanya tu labda manunuzi na vitu kama hivyo kupitia, kwa sababu mtu ameenda kwenye maonyesho then anasema hao wanatufaa. Kuna procedure ambazo zitakuwa zifanyike ili tuseme kwamba hawa watu wanatufaa kwenye hiki A B C D. Hizo means zote ukiziangalia zilikuwa zina shida. Na ndio maana ends results ina tatizo kwa sababu means zilikuwa haziwezekani. Kwa tunazungumzia ends and means kwenye philosophy, tunazungumzia ni kitu gani kinakufanya wewe ufanye jambo fulani na mwisho wako uwe upi. Yaani kwa mfano nikitaka kula chips mayai, that's my needs. Lakini kuna means za kunifanya nile chips mayai. Cha kwanza lazima niwe na, kama niko mwenyewe nyumbani na kila kitu, maana lazima niwe na viazi, niwe na mafuta, sio niwe na mayai, jiko, hizo zote ni means. Lakini end goal yangu mimi ni kula chips mayai, lakini means niwe na hivi vitu kwanza. Kama sio hivyo, basi nikitaka kwenda kununua niwe na hela na labda muuzaji awe nje. Kama yuko mbali inabidi nitafute boda boda, nitafute bajaji, nitafute pikipiki au nitumie usafiri wangu niende.
Au tumie usafiri wako. Yeah.
Na hiyo ni kama mimi nataka kula. Lakini kama nataka chips mayai ni muonge mtu, sasa zinabadilika hapo means sasa. Umeona?
Yeah.
Yaani kwamba end goal yangu ya chips mayai sio mimi kula, kumbe ni muonge mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa means na ends zina justify vitu vingi sana. Kwa lazima uelewe hiyo flow nzima ya ends na means.
Kwa hiyo kumbe Master, in summary ni kwamba hili tatizo la bandari, kelele zote ambazo tunasikia kuhusiana na mkataba wa bandari ni kwa sababu means hazikukaa vizuri, that's why ends zake ndo makelele haya yote.
Yeah. Ndio maana yake. Yeah.
Eh bana, nadhani hapo utakuwa umemuelewa sana Master. Master, kwa kumalizia, hebu tuambie kuhusiana na Magnum Opus album. Maana ya Magnum Opus ni nini? Lakini pia album tayari najua imeshatoka, watu wanaipataje? Sanuka pia kupitia VOT Media.
Okay, cha kwanza Magnum Opus ni jina ambalo so common kwa wengi, au sio? Watu wamekutana nalo tu ghafla wanaona, "Hey, Magnum Opus, what is it?" Maana yake nini? Magnum Opus ni neno lingine ya Magnum Opus. Ukitaka kuzungumza kwenye Kiingereza cha kawaida wanasema a beautiful work of art, yani kazi nzuri ya sanaa. Kwa mimi albamu yangu ni ya hii itakuwa albamu yangu ya tano, nikaamua niite Magnum Opus kwa maana ya kazi bora kabisa ya sanaa. Kuanzia vitu ambavyo naongea kwenye album, watu walionisaidia ku produce hiyo album, watu niliowashirikisha, kila mtu alileta A game yake kwenye hicho kitu. Kwa hiyo ikawa ni beauty, yani ni kama unataka kujua sanaa bora inakuwaje, basi inabidi ukamate hiyo album inaitwa Magnum Opus. Actual album ilikuwa itoke, sio kama imeshatoka, haijatoka bado. Lakini kwa kuna sababu nyingi za kufanya album isitoke. Kama hivyo unavyoona album ilikuwa nitoe tarehe ngapi? Tarehe 11 August. Siku ambayo hip hop inatimiza miaka 50. That was my plan. Lakini kwa sababu pia na majukumu mengine mengi nje ya rap na hip hop, nawakilisha watu wengi, nafanya kazi zingine kubwa. Kwa hiyo niliondoka Dar es Salaam toka tarehe 10, tarehe ngapi? Tarehe 1, si tarehe ngapi hapo katikati. Niliondoka Dar es Salaam kuja Lake Zone kwenye mambo yangu mengine ya kazi zingine. Kwa mpaka ile siku inafika album inatakiwa itoke, mimi am not in Dar, nilikuwa sipo Dar. Tena siku ndio nilikuwa niko njiani naenda Musoma na mambo kibao na makazi mengi. Kwa hiyo nikawa blessed tu mashabiki wangu kwa kutoa ile pale Hip Hop at 50, ambayo ni ngoma ambayo utaikuta kwenye album. Tunazungumza miaka 50 ya hip hop. Kwa hiyo nikaitoa ile for free watu wangu waweze kuelewa kwamba okay, leo ilikuwa itoke album lakini tumeshindwa kutoa album kwa sababu ya majukumu mengine ambayo nayatekeleza kama Mtanzania wa kawaida, kama mtu ambaye taifa liliwahi kunisomesha. Lazima nionyeshe output yangu, sio tu kwamba kwa sababu nafanya hip hop then naacha kila kitu. No, tuna majukumu mengine makubwa sana ambayo lazima tuyatekeleze even though hip hop ni culture yetu. Kwa hiyo hiyo mazingira ndio yalisababisha albamu isitoke, lakini albamu imeshaisha, inatakiwa tu mimi niwepo Dar es Salaam tuweze kumaliza vitu viwili vitatu, then albamu iwafikie. Lakini pia ilikuwa albamu inatoka pamoja na kitabu chetu cha Uelewa Utamaduni wa Hip Hop Book 2. Tulishatoa book 1, hii ni book 2. Book 2 ishatoka, ipo Dar es Salaam pale imejaa. Nasubiria tu mimi nifike sasa niseme bwana, hii mchakato bwana tayari, niwape watu CD zao, niwape watu kitabu chao, watu waendelee kupata knowledge, understanding na overstanding juu ya hip hop culture. Kwa Magnum Opus ni albamu yangu ya 5. Kwa nini tunafanya hizi album? Tunafanya hizi album kwa sababu kufanya, yani ku practice kwenye hip hop, yani ku practice rap kwa mfano, any element, sio tu rap, any element kwenye hip hop ni jukumu la kila hip hopper. Uweze kujiita hip hop but then you practice any element, ufanye street fashion, ufanye break dancing, ufanye sio graffiti, sio ufanye nini. Sasa wewe ni nani? Unajua? Kwa lazima upractice. Kwa sisi tunafanya hizi, tunatoa hizi album kama appreciation yetu kwenye culture, lakini pia kuonyesha participation yetu kwenye culture. Lakini pia unavyofanya rap, unavyokuwa unaandika studio, unaenda mistari, kuna mchakato mwingi unaopitia pale, kutafuta watu wa kufanya nao collaboration, sio kwenda studio. Kuna chemistry kubwa inatengenezeka pale katikati, na hizo memories ambazo huwezi kuzipata popote unless wewe umefanya album. Kama hujafanya hizo memory utazikosa. Kwa hiyo ni katika level ya ku practice hip hop, that's why tunatoa hizo album, na tulijipa challenge tu kwamba kila mwaka tunatoa album moja. Simple like that. Kwa hiyo there you are.
E bana, kama ufanyi street fashion, kama ufanyi element yoyote ile ya hip hop, wewe sio hip hopper. Hatuwezi kutambua kama hip hopper. By the way, unaweza ukajipatia pia chata lako la Darasa Kuntu, chata la kwangu mimi mwenyewe kwa mtonyo wa shilingi 25,000. Lakini pia Master naye chata lake la akilimia asilimia. Yako machata mengi, Lugombo pia ni chata, au sio? Piga panapo uma, Makanta, Maujanja Suppliers, Black Ninja, sijui Unju. Machata hapo mengi kutoka kwa hip hopers, ikiwa ni graffiti lakini pia ni street fashions. Master, kwa kumalizia, tubonge na wana wanatupataje kwa wale ambao hawajasanuka kupitia VOT Media, inaweza ikawa ni platform ambayo inaweza kukutanisha nao pia, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama ni lipi hasa?
Bwana, mimi napatikana kila sehemu, namba yangu is free for the society, naitoaga kila sehemu, naiandika kila mahali. Kama umesoma article yangu yoyote chini unakuta kutakuwa na information. Utakutana na namba yangu ya simu, utakutana na website yangu ambayo natumia kwa ajili ya mambo yangu ya kimuziki na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukanifuata kwenye Instagram Mekiller Gego, Mekiller Gego, unanipata pale. Lakini pia Unanipata kupitia 0764293025. Nipigie popote anytime kama unaishwa hip hop. I'll have a time to talk to you kwa sababu hip hop ni kitu ambacho nakiheshimu. Kwa mtu atakayetaka kuzungumza juu ya hip hop lazima nisaidie hapa na pale, au sio?
Yeah.
Lakini pia tunapatikana YouTube, Akili Mia Asili Mia platform. Kuna shows kibao mle inaenda, kuna show nyingi sana, tutaendelea kuziongeza current. Sasa hivi nikirudi town tutafanya michakato, tutaendeleza vipindi kibao vya Akili Mia Asilimia, lakini kule kuna show za kutosha ambazo zitakuelimisha juu ya hip hop na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunapatikana everywhere, lakini pia kwa sababu naongea hili jambo nikiwa niko Mwanza, mjini, kwenye jiji la Tanzania hii, jiji kubwa kabisa, au sio?
Yeah.
Mwaka huu wa 2023 tumeona kwamba TMT, yani tunavaa machata tu festival ifanyike Mwanza.
Pali la wana.
Ehe, pari la wana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe kuna maandalizi ya kutosha tu jijini Dar es Salaam ya watu wote ambao wanajihusisha na hip hop na wanajua movement ya tunavaa machata kuja kufanya TMT hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo Novemba hiyo watu watajaa hapa kufanya TMT. Tumefanya Dar es Salaam 2019, tumefanya Mbeya 2020, tumefanya Dodoma 2021, tumefanya Dar es Salaam 2022, 2023, zamu ya Mwanza. Kwa hiyo watu wote wa Mwanza nini waendelee kufuatilia tu page za TMT, tunavaa machata tu festival ambazo ziko Instagram, ziko YouTube, magoma yote yako kule, au sio? Waendelee kufuatilia page za Makanta, au sio? Watakutana na hizo information. Kwa hiyo tunapatikana all over man, kama utupati na utuoni that's your problem, lakini tuko all over.
Kama utupati na utuoni, hayo yatakuwa ni matatizo yako mwenyewe. By the way, big shout out kwa Comic Cliff nyuma ya kamera kwa kusababisha huu mchongo uweze kuwa mbele ya macho yako. By the way, pia asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashions kutufanikisha sisi kututoa pale Nyegezi kutuleta mpaka hapa Greenland Lodge kona ya Bwiru Raxiri Mwanza. Mimi ni Mausha Purasta, nilikuwa na hip hop philosopher lakini pia ni scientist MC ambaye anaitwa Gego Master. This is how we talk hip hop, this is how we talk music. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.